Ishara hizi Mwenyezi Mungu kwa mtume wake akazigawa makundi mawili. Kuna ishara ambazo kwamba ni kubwa kubwa na kuna ishara ambazo kwamba ni ndogo ndogo, lakini zile ndogo ndogo karibia zote zimeshaonekana, na zile kubwa kubwa ambazo ni 10, 6 katika hizo ardhi imeshazishuhudia tayari. Ni jambo la masikitiko kuona kwamba Muislamu hana muda wa kusikiliza mawaidha, ana muda wa kukimbilia shughuli zake, na hiyo pia ni miongoni mwa alama ndogo ndogo za Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitofika saa ya Kiyama isipokuwa katika ardhi ya Allah hii ni mja atafika katika nyumba ya Allah na ameiona hii ni nyumba ya Allah kabisa, lakini atakapoingia asiswali hata rakataini sunnatul haja, sunnatul tahiyatul masjid, hata asiswali, lakini ataingia akae tu angoje swala, na baada ya swala huyo mbio. Ni alama ya Kiyama kwamba kinatukaribia, wala msikifanyie shaka kwa jambo lolote. Dalili ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba haitofika saa ya Kiyama isipokuwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu hii ni kuja kudhihiri kwa wingi sana wanawake. Wanawake watakuwa wengi zaidi kuliko wanaume, halafu watavaa mavazi ya bei kali sana, lakini bado wako uchi. Kisha watarundikiza manywele katika vichwa vyao, vitakuwa vikubwa kama nundu za ngamia zilizopinda upande. Mkiona hali hii, basi fantadhiru saa, jueni ya kwamba kiyama kipo njiani. Wakati wenyewe sio mwingine, ndio huu tulionao. Dalili ya pili na ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haitofika saa ya kiyama isipokuwa katika ardhi ya Allah hii ni kuja kudhihiri kwa wingi watoto wa zinaa. Watoto wa nje ya ndoa watakuwa wengi kuliko wale waliozaliwa ndani ya ndoa. Na naam, dalili hii imekamilika. Sasa hivi watu bilioni 7 kote ulimwenguni, bilioni 2 karibia 3 ndio Waislamu. Hawa waliobakia wote bilioni 5 wote sio Waislamu, kwa hiyo wanazini. Hawa bilioni 3 tuliobaki ambao ni Waislamu, bado mna mijizinifu wengi sana humu ndani. Waislamu tunazini sana sasa hivi, idadi haielezeki namna tunavyozini. Utaona watoto wanaozaliwa wanazaliwa na talenti za ajabu ajabu. Mtu hana talenti ya kucheza mpira, hana talenti ya kusoma na kughani Qur'ani, hana talenti ya kuendesha gari, lakini amezaliwa na talenti ya kutongoza. Utadhani alisoma Kenyatta University. Mtoto anajua kupanga maneno, kuteremsha maneno. Huyo ukimwona amemweka dada yako ukutani, jipigie mwenyewe takibira hizo tatu, maana jua huyo dadako hana bahati. Kijana anaporomosha maneno, anaongea maneno kwa kuyapanga na ana khushui na kunyenyekea ndani, utadhani anaomba toba. Haya, ngoja apate anachokitaka kama utamuona tena. Kwa hivyo watoto wa zinaa wamekuwa wengi, wanaozaliwa ndani ya ndoa wamekuwa wachache, na hiyo ni alama ya kiyama kwamba kinatukaribia, wala msikifanyie shaka kwa jambo lolote. Dalili nyingine ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haitofika saa ya kiyama isipokuwa ni waja kuja kujifakhirisha na misikiti. Waumini watajifakhirisha na misikiti. Maulamai wametafsiri tofauti, lakini sasa inaonekana dalili hiyo iko wazi, kwa sababu utaona mtu amejenga msikiti, ameweka marumaru, kapeti, air condition, ameweka imamu muadhini anawalipa yeye, lakini matokeo yake sheria zitakazotawala ule msikiti ni za kwake yeye huyo tajiri, amezitunga nyumbani na mkewe. Mpaka anamwambia imamu, tena wewe unapata wapi ujasiri wa kumwambia imamu, sitaki mada hii zungumzwa hapa msikitini hapa, sitaki mambo ya marungi imamu kabisa, sitaki. Maana mwenye msikiti huwa anachonga, kwa hivyo hataki iongelewe msikitini. Imamu, hapa mada hii na mada hii sitaki kusikia, nitakufuta kazi. Kwa hivyo unakuta imamu from January to December mada zake ni hizo mbili, kutawadha na kuswali na kuambia watu maji yaingie sawasawa kwenye kucha. Hana mada nyingine, na sio makosa yake, si kwamba elimu hana, ni kwa sababu yuko jela, amefungiwa. Hii ni alama ya kiyama kwamba kinatukaribia, wala msikifanyie shaka kwa jambo lolote.
Dalili ya tano na sita kwa kumalizia, maana ni nyingi sana na muda hautoshi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, akawaambia maswahaba ya kwamba umbali wa peponi na motoni ni kama mashariki hadi magharibi. Lakini hapo hapo Rasuli akawaambia atakayekuwa peponi atakuwa anamuona aliyeko motoni mpaka anasema, ala, huyu si mzee fulani, huyu tulikuwa tunaishi naye, huyu si mtu fulani, mbona leo anateketea? Pale pale maswahaba wakakalkulate, wakamuuliza, ya Rasulullah, umetuambia umbali wa peponi na motoni ni kama mashariki hadi magharibi, leo natuambia atakayekuwa peponi atamuona aliyeko motoni. Inawezekana kweli mtu aliyeko magharibi amuone aliyeko mashariki? Ya Rasulullah, hiyo distance si ni ndefu? Mtume akawaambia, kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jambo dogo mno, dogo kabisa. Lakini hapa hapo ulimwenguni, kabla kipulizwe kipenga cha siku ya Kiyama, basi atakuwa haitodhihiri kiyama hicho mpaka atakayekuwa magharibi atakuwa anamuona aliyeko mashariki hapa hapo ulimwenguni. Na ishara hiyo tayari imeshaonekana. Leo kandanda inachezwa Japan, kunaitwa Far East, mashariki ya mbali. Wewe uko nyumbani kwako hapa Mtwapa, kwenye sitting room yako, mpaka hiyo filimbi ikipigwa wewe unasikia hapa, unasikia kwenye sitting room yako hapa. Kitu kikitendeka Amerika, dakika 5 tu ushakiona breaking news hapa. Hayo matelevisheni mliona yote ndiyo hayo yaliyotabiriwa kwamba yatadhihiri na kiyama kitadhihiri. Na Mtume anasema ikifika wakati huo, basi vyuma vitakuwa ni vyenye